بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحباب الكرام، Leo ni siku ya pili katika al-ashr al-awakhir, ama siku 10 ya mwisho ya mwezi ya Ramadhan, hasatan kwa wale walioanza kufunga kuanzia Jumatatu na waliofunga Jumanne itakuwa ni yaumu al-awwal. Ikhwati fillah, kwanza tunamuomba Allah tabaraka wa taala an yubarika lana ma tabaqa min Ramadhan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo barakeeyo inta ka soo haray tobanka dambe insha Allah, mase Ramadaanka inta ka soo haray. Wa an yuballighana laylata alqadr, lana nahnu muhtajin. Wallahu subhanahu wa ta'ala dhakara min bayni ayat as-siyam, وكما يقولون العلماء إنها جملة اعتراضية، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. بالمناسبة hiyo aya inahusiana na maombi, inahusiana na dua, lakini iko katikati ya aya ambayo inazungumzia siyam, kufunga. Ndio ahlul ilmi wanasema hapo kuna ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya kukithirisha dua. Duada ugu weyn uguna qiimo badan waqtigan inaan Ilaahay ka barino waa inuu Ilaahay na waafajiyo Lailatul Qadr. Hakuna dua ambaye ni nzito na ni muhimu ya mimi na wewe kuomba masiku haya ni Mwenyezi Mungu kutufikisha ama atuafikie Lailatu al-Qadr. Wa an yaj'alana nahnu wa walidina wa liman lahu haqqun alaina min utaqaihi minan nar. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi na wazee wetu, wazazi wetu walio hai na wale ambao wako mbele ya haki, Mungu atuweche huru na moto ya Jahannam, wal iyadhu billah. Wadhālika fi kulli layla, waad ogtiin xadiidka, yani habeen kasta inbaa naarta laga xoreeya, inaan kuwa ka mid ahaano aan Ilaahay ka barino insha Allah. Ikhwatii fillah, Jumatatu ijayo panapo majaliwa usiku wake kuamkia Jumanne tutaangalia mwandamo wa mwezi wa Shawwal insha Allah, idha ahyana Allah. Pamoja na kuwa ile ikhtilaf tuliozoea, ambao hiyo tofauti ni baina ya wanazuoni mashehe, na sisi pia imetuathiri, yani ile inayosema likulli baladin ru'yatuhum, kila mji ama kila watu wako na mwandamo wao. Hiyo imeleta tofauti kiasi, watu ambao wako katika nchi mbili lakini yenye mipaka, laba wadan oo isku dhow oo xuduud leh. Wadaad baa ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay Buula Xaawo iyo Mandheera buu mithaal u soo qaatay, baa kala soomayaan, ma dhici kartaa? Ama Malaba Kenya na Malaba ya Uganda. Kwa hivyo baadhi ulama wasema hii ikhtilaf ni fiqhi na fahamu ya ulama ambao wamebobea katika ilmu, haituhusu sisi. Anaga waxaana khuseeya amarkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Uuna siiyey, uu yidhaahday suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Sasa siyaasad maxaa ku geliyay? Suala la mwezi miaka mingi sana imekuwa ni ubishani, watu wanabishana, bali sasa hivi imekuwa mirengo. Wewe angalia ile usiku aidha ya kwanza saumu au ya pili, ukikuta grupu ya mashehe hawa wako mrengo huu na hawa wako kwenye mrengo mwingine tofauti. Hiyo ndio kitu ambayo inajitokeza. Marka meesha ya kurafaadsan ya nani ambayo akona shida hapo? Ni mimi na wewe ambao ni mustamiina alkiram, ni wenye kusikiza na kufuata. Lakini diinta nafteeda waxaa waye ad-diinu nasiha. Ad-diinu nasiha, dini ni kunasihiana. Nasaha ambayo tunayotoa, ikiwa kwa sababu huenda ikawa hatari maalintii labaad haddaad soonka aad bilowday, ikiwa umeanza siku ya pili oy bishana toban ay noqoto oy 29 haddana ay ku dhalato. Markii horena toban bay ahayd, haddana 29 bay ku dhalatay. Hata inawezekana pia tena 29 ile inayofuata Shawwal, Dhulqa'da, zote iwe 29, kwa sababu mwendo wa mwezi, yani safari ya mwezi iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Walqamara qaddarnahu manazila lita'lamu adada as-sinin. Marka culimada waxay leeyihiin al-awfiyaa'u fil ilmi, waxaa laga hadlayaa bilooyin iyo sanad baa laga hadlayaa. Marka maba noqon kartaba ikhtilaaf inuu galo bilooyinka socodkooda maca sanadkii inuu ikhtilaaf galo. Maxaa ikhtilaaf geli karaa? Saacadaha, al-ayaam, al-usbuuc, ndio inaweza kuwa na tofauti. Kama kuna ikhtilafu matla ambayo inasemekana inaweza kuwa nyakati za sala, waqtiyada salaada ayaa la kala duwan yahay. Marka anaga halkan aan 7 saac tukanayno, waxaa laga yaabaa reer Nairobi inay tukanayaan 7 wax la jiro, waa dhici kartaa soo ma? Yawezekana. Tofauti yetu sisi na Amerika ni 11 hours. Hadda waqtigan anaga ay dharaar ay noo tahay, waxaa laga yaabaa inay u tahay habeen bay u tahay. Saacadaha iyo ayaamaha yaa kala duwan, laakiin bisha, bilaha iyo sanadka wax lagu yani ikhtilaaf ah kama jiro. Marka ani taladaydan bixinayaa waa tala iska culamo oon kaliya aniga culamo baan ka soo qaatay. Tusijihusishe na mambo hii. Hadduu 29 ay bisha noogu dhalato oo qof caadil ah uu arkay la yiraahdo meesha laga arkabo, popote ambapo mwezi itaonekana, kwa sababu taarif ya Imamu Nawawi ya suala la sauma asema ni imsakun makhsusun ala shakhsin makhsusin fi zamanin makhsusin bithubuti adlin, bithubuti ru'yati adlin. Wakati alikuwa anaeleza maana ya kufunga, asema hii kufunga inafungwa kwa namna yake. Waxaad iska keensanaysaa ma aha, iko na namna yake ya kufunga. Ala shakhsin makhsusi, kufunga kwake ni kwamba vitu vitano baad iska ilaalinaysaa, shan shay, vitu vitano baad iska ilaalin markaa sooman tahay. Culimadu waxyaalo kale ay ku dareen oo beenta iyo nifaaqa iyo way raaciyeen, waa mulxaqaat la dhahaa. Lakini inta muhiimka ah waa shan shay, ni mambo matano ambayo wewe ukifunga unachunga usije ukakula, kunwa, fanya starehe na mke wako. Na ile ya nne ni attaqayyu amdan, kujitapisha kusudi, bataka alxuug iskaga keentay. Midda shanaadna waa alistimnaa'u. Waswahili wanasema kujipul ama kujistarehesha na mkono wako, inaad gacantaada aad iskaga keento. Shanta shay baa asal u ah waxyaalaha aad iska reebayso. Waxyaalaha kalena soonkaada wax u dhimayaan, yani inapunguza saumu yako kama kusema urongo na mengine. Ingawa baadhi ulama hata wameweka hizo pia inaweza ikaharibu nini? Yani saumu yako. Fi zamanin makhsusin, wakati ambao ni maalum, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kamana horumarin kartid kamana Dibdhigi kartid, huwezi kutanguliza wala huwezi kwenda nyuma. Baadhi ulama pia wasema fi zamanin makhsusin saumu inaishia aidha 29 ama 30, wakati kale kuma dari kartid. Haddii maalin bisha ay dhalatay oo waa la arkay aad soonto, dembi baad ku jirtaa, utakuwa umeingia kwa makosa, kwa sababu umefunga wakati ambayo haifai nini kufunga, ambao ni yaumul Eid. Kwa hivyo huyu aliyeanza nyuma, huenda ikawa sisi sote Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni 20 tumekamilisha. Sisi wale wa kwanza tukamilishe, na wengine waona mwezi siku ya pili inshallah, ili tufungue pamoja. Hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala. Ikhwatal iman, tunajua hizi siku 10 ya mwisho tunavyotakikana kujitahidi na kujipinda. Inaan dadaalnaa la rabaa, dadaal baa nagala rabaa. Aisha radhiyallahu anha waxay leedahay kana yajtahidu fil ashri ma la yajtahidu fi ghairi. Hizi siku 10 ambayo tumeshaanza ni siku ya pili na wengine ni siku ya kwanza, Mtume alikuwa akijitahidi. Ma huwa hadha alijtihad? Alikuwa akijitahidi bisala wa qiraati alquran والدعاء والصدقات والإحسان والذكر وغير ذلك من الأعمال الخير. Iskama dadaali jiro, oh, tobankii dambaa la gaaray, imefika siku ya 10 ya mwisho, wengine wameenda kununua hii yaitwa nini draft, eh? Bahaladan lagu ciyaaro oo masaajid aan agmarayo kuwa la fadhiyaan jar, eh? Tayari washanunua wanakaa nayo. Juzi nimeona nikamwambia Sheikh, a'udhu billah, ondokeni hapa. Mokta haddaad tiraahdo bona mnafanya, unafikiri unamuomba omba. Masaajidka agaarkiisa in wax lagu sameeyo lama rabo. Qofkana adiga asaga kama baryaysid, Allah hadaad ugu dhawaanaysaa, lama dagaalaysid, laakiin runtaad u sheegi. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay afdalu ljihaadi qawlu lxaqi calaa sultaanin jaa'ir. Jihaadka waxaa ugu fiican qof aad runta u sheegto. Qofkan oo caqligiisaba aan shaqaynaynin masaajid agagaarkiis munkarka la imaanaya, dadkana tusahayo habeenkii waa la soo jeedi. Axyaa laylahu, Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkuu noolay, kuna balooni bay ciyaarayaan. Wengine wananunua boli special ya barabarani. Unajua kuna boli ile ingine ya kucheza watu wacheza uwanjani, lakini ile ya kukesha usiku inachezwa barabarani. Vijana utawaona meeshan Makadara laleeyahay aad baa looga canacalahaya. Hii uwanja ya Makadara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mambo yanayoendelea hii usiku ya Ramadhan na siku zingine, dad waxaad arkaysaa macsiyo samaynayo, dadkan waxyaalaha babarya soo ma garanaysaan, hao ambao wanaomba omba omba, wako na wasichana wengine wadogo wadogo. Kuna vijana wa Kiislamu wanaenda pale wanafanya starehe mbele ya watu. Wa magaalada meeshan aan degannahay waay, ni mahali tulipo. Machafu haya na munkar kama haya inafanyika masiku kama haya matukufu. Na jana nilipoona kwenye clip imefanyika katika hii siku ya kwanza ya Ashra al-Awakhir. Kwa hivyo county iko na kazi kusafisha na kufagia machafu kama haya ambayo yanafanyika masiku kama haya. Waxyaalaha oo kale lama fiirsan karo. Yani sawfa tuathir abnauna, waxay dhibaato u keenaysaa carruurtan dhalnay, dhibaato u keenaysaa. Qof oo macsiyo banaanka lagu samaynayo arka, asagana uu ka fikiro waxan waa bilaash be, waa free. Hii ni free bana. Ni wale wasichana wadogo wadogo, wale wale kina wazazi wao ndio wanawatuma, wanawachukua pesa kwa njia hiyo. Sasa vijana wetu wa Kiislamu, unaona mtu anavua nguo mbele ya hadithi kasomeni shadda al-mizar, mizar waxa waay guntiga hoose, markaad shaqaynayso oo adiga xaaskaada waad iska furaysaa sooma, banaanka la iskaga furayaa sheekh, walciyaadu billah, waana macsiya. Waxaa laga wadaa tobankan dambe hata xaaskaada oo xalaasha ku ah, wewe na mke wako starehe wekeni kando. Dhalinyarada oo hadda guursadeen oo xogaho laga yaabaa damu yao pia iko nini, iko moto sana.
Ndio baadhi Sheikh, nimesikiza Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah asema hawa tunaweza kusamehewa kidogo, lakini aya naftooda tobanka beriyo siku 10 peke yake bana, hata kama uko sawa, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, wewe ni kijana. Odayaasha ayaga waxaa maba ka fikirayaan masaajidada hala yimaado, hala la soo xaroodo, watu waje msikitini wafanye nini? Wafanye ibada, kwa sababu hiyo ndio vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu wa salafuna as-salih, Nabii alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba na wema waliotangulia. Mmoja katika ulama asema kana Abu Huraira wa ashabuhu idha dakhala Ramadan jalasu fil masajid, fil masjid. Abu Huraira iyo dadka groupkiisa, teamkiisa, Abu Huraira radhiyallahu anhu iyo teamkiisi, group yake ikiingia Ramadhan wakiwa wamefunga mchana, usiku, na wakati mwingine wanakaa msikitini. Masaajidada Allah, dadka oo mas'uuliyiinta ka Allah barakay. Dadka waxaa la rabaa meesha adiga aad ku cibaadaysanayso oo masaajidadaas u qumahayaan in loo duceeyaa la rabaa. Waayo hadda masaajidkan raaxada aan ku jirna fiiriya sheekh, meelihii aan iska fadfadhinay oo xafiisyada iyo huko maofisi na mahali tulikuwa tumekaa huko barabarani hakukaliki. Maalin baan oo iska socdo intaan kululaaday yaa meeshan kuwan kaniisadda ookiyaalaha iyo waxyaalaha ku gadaan qabow baan dareemay anoo meesha maraya, waan dhex galay dalla gabali nimesikia ile nini baridi ya nini ya ile AC hii mahali wanauza nini hii hospitali ya macho ya kanisa hii. Silikuwa sina haja yoyote ya kutafuta kioo wala chochote, lakini kutokana na ile joto iliyoko nimehisi kidogo kuna nini baridi, nikajikuta nimeingia ndani. Bal hadda idinka ka warrama bal ya xaaladan aan ku jirno, raaxadan aan ku jirno, anad maanta dhan inaan sheekeeyaan rabaa. Leo yote nataka nifanye nini? Wengine wenzangu wananiambia tunafanya kazi na wao, ya akhi mimi nimechelewa huko msikitini. Kwa nini umechelewa? Si kuna kazi. Shaka anagala rabaa wax baa meel baad rabaa inaad aado. Kwa nini umechelewa? Ya akhi huwezi kutoka. Ma ka bixi kartid masaajidka, ma bixi kartid. Dadka ha loo duceeyo. Dadkan ahlu khayrka ah oo masaajidada noo wanaaji mar kastana waay, hal mar maaha, mar kastana in loo Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay loo baryo. Marka xadiidka wuxuu ahaa shadda almi'zara ayqada ahlahu iyo axyaa leylahu. Ayaamahaasaan ku jirnaa. Mtume alikuwa akikaza ukanda. Mizar ni mahali ambao unafunga kikoi, suruali, yeah? Manake mtu akiwa unaenda kwa mashaka, kazi ngumu oo dadaal lagaaga baahan yahay, atakana ufanye bidii kweli kweli. Surwaalka si fiican sooma xiranaysid, guntigaada si fiican sooma iskugu dhuujinaysid, si utafunga ile kikoi yako vizuri. Na kama umevaa suruali, hata waweza ukachukua ukanda ukafunga. Macnahaas waxaa waaye kinayatun anil ijtihaadi, waxaa laga wadaa dadaalka oo cibaadada loo dadaalayo. Culamada waxay leeyihiin axyaa leylahu axyaa leyla kulluh, waa tobankan habeen oo dhan hal habeen inuu isu kaafakan ma aha. Habeenada barkada inaad suuqa aad aado, dad fara badan xataa hooyooyinka iyo caruurta waxay ku dhahay aabba suuqana gee, dhar baan soo gadanaynaa. Waktigii oo dhanba meesha ayaa lagu dhamayn. Wixiina waxaa laga yaabaa unaweza ukachukua tu wakati wowote ukaweza kununua, lakini watu wote wana sikia raha ya kwenda nini market, markiti, pamoja na kwengine ati kujitayarisha. Yani Eid waxaa la isku 10 beri oo dhan waa la isdiyaarin un. Waa sida hadda raashinka, yani markii la afurahay wakati watu wanafungua, kina mama wanaingia jikoni kuanzia saa ngapi? Wanaingia kuanzia maybe baada dhuhur mpaka kufikia wakati wa kufuturu bado wako jikoni. Mahala karina ya Sheikh, viazi rojo, viazi karai, viazi yote ni viazi tu, yote ni sampuli ya viazi. Meqa viazi bana karina, aina ngapi ya viazi watu wanapika? Kuna viazi ya sinia, kuna viazi ya karai, kuna viazi rojo, kuna viazi dume. Viazi dume intaasoo dhan waa nooc mana viazi qofku waxaa ma cuni karaa. Mtu anaweza kula vitu hivyo vyote Sheikh? Unakuta vitu chungu nzima indhaha hadda ka dhergiba. Marka walaalayaal, ikhwat al-iimaan.
Tuwe serious, let us be serious. Waxaan iska yeelyeel ma aha. Cibaadada waxay u baahan tahay yani kujitolea. Camalku wuxuu u baahan yahay inaad la isu diyaariyo. Marka ayaamaha soo socdana intay hadda soonka uu sii dhammaanayo, kolley nooma joogaya, wuu socdaaya, martibu ahaay, wuu tegahayaay. Maalintii uu tegahayna waan ognahay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan si fiican u sagootino iyo waxyaalo oo lagu sagootiyaa jira. Hadda mathalan zakaatulfitriga oo kale, hii zakaatulfitri maana yake nini? Wajua ulama wanaita sadaqatul fitri. Hii ni kama sajdatu sahwi. Kwa mfano ukikosea katika sala kwa kuongeza ama kwa kupunguza ama umekuwa na shaka, wa ina sajdatu sahwi adla imaata soma. Zakatul fitri ulama waxay leeyihiin waa mithla bimathabati sajdatu sahwi, waxay la mid tahay kama ambaye umekosea kwenye sala. Katika saumu yetu, who is sure, who have a guarantee? Ya guarantee haysta inuu si fiican u soome? Qof hadda gacanta taagi karo aniga maasha Allah, I'm okay, waan fiicanahay, si fiican baan u sooma, wax iga halaaba male. Kulligay wax baa naga halaaba. Cillad fara badan baa ku jira soomamkeena. Bar soomamkiina barkiis waxaa waye virus baaba ku jiraaba. Iko virus wengine saumu yao ndani yake kuna nini? Kuna virus ndani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuwekea njia ya kuweza kujikomboa na hayo makosa tuliyoyafanya kwa kutoa nini? Zakatul fitri, na ni tu'matun lilmasakin, ni chakula kusaidia sadaka kwa maskini ili na wao siku hiyo wafurahie. Hayo yote inshallah tunayajua, lakini Somalida waxay dhahdaa waxaan aan aqoon, waxaan garanayo ii sheeg, waxaan garanayo ii sheeg. Kitu ambayo wewe mwenyewe unajua ndio tunakufanya nini? Tunakumbushana na kuhamasishana. Yote hayo tunajua. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Intaas yar Allah nagu anfaco. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.